And come back.
Afu na ile begeti ameacha kule, vitu vyote ameviacha kule.
And then that bucket left there. He left everything there.
Mama atatoka tena pale, anaenda kuleta ile begeti kule na anarudisha hapa na anangoa kule ndio atoe masahani.
And then the mother will go there and fetch the bucket and bring there, and is waiting for him to eat so that he can take all the dishes.
Leo utampata huyo mwanamke leo,
Where are you going to get that woman today?
watakwambia vitu vishabadilika. Mbona sasa babadilishi Biblia?
They will tell you things have changed. But you don't check the Bible.
Lakini unakutana vile vyote vyenye mama yuko nafanya,
But you see everything that the mother is doing.
iko natia protection mu watoto wake.
It's putting the protection in his children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Ndio maana tunapaswa kuwa makini wazazi.
You must be careful, parents.
Pako mambo tunajitolea, ona Jose useme uko unaibika, lakini unatia nguvu mu watoto wako.
So there is something that you have been doing. You say that you have been ashamed, but you are putting the wall on your kids.
Na atamaliza kula pale na anatoa anaingia huko.
When he finishes to eat, he will take everything.
Na kusubuhi atojue hivi inaendelea.
And then in the morning, you won't know what happens.
Lakini akikuya akianza fujo,
When he's coming, starting fighting.
watoto wanakuwa ingine wanakuwa ingine nani.
So the children will be raised in uneducation.
Na ndio maana mama ni mtu wa kwanza anapaswa kukamatia defense mtoto wake.
So that is a mother is the first person to take the defense for his children.
Unamkamatia ni pale kwenye unavumilia kwa yale yote unayoona.
When you endure all the problems,
Lakini kama utaangalia, mimi bwana nitesa, acha nifanye hivi,
if you will say, no, this husband is not treating me well, let me go.
utainua familia. Nikizani kwanza kitu kikubwa na Bwana shukuru hapa ni kumwangalia dada yangu kisi anakomalisha watoto kama ni sita.
What I said, I tell God is to see my sister the way is raising children.
Nafasi nyingine saa moja ana. Yaani, Mungu awabariki sana watu wa hapa sana.
Another thing I say, God may bless the people here.
Sio kawaida mtu kukomalisha watoto sita yeye mwenyewe.
It's not easy to raise 6 children alone.
Najua na mchango wenu humo.
I know your contribution is there.
Mchango wenu humo.
I know your contribution is there.
Juu huwa na mwe mnamuencourage nini?
Sometimes you encourage her.
Anapata ile nguvu.
She got the power, the strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Kweli Mungu awabariki sana kwa hiyo kazi.
May God bless you a lot.
Na ndio maana tunapaswa kuwa makini wa mama kuangalia kisi kisha kuingia ndani ya nyumba.
Mothers must be careful. When you are inside the house, the problem, it must not make us, we destroy the family.
Yale mateso yasitufanye tunaharibisha familia. Somea hapo Petro wa 5 mstari wake wa 10.
Peter,
Petro wa kwanza.
First Peter.
Waraka wa kwanza wa Petro
Yes.
sura 5 mstari wa 10.
Yes.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiishi kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Amen.
Amen. We read the book of Peter, First Peter chapter 5, verse 10. But after you have suffered for a little while, the God of all grace, who calls you to share his eternal glory in the union of Christ, will himself perfect you and give you firmness, strength, and a sure foundation. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Lakini Biblia inatuambia mkisha kuteswa kwa muda kidogo,
After suffering in a little while,
lakini mtu akiona tu mateso mdogo mnyumba,
so someone where it's a small problem, you start the challenge in the house.
anaanza challenge mnyumba. Unajua mambo mengine inakuwa ni test.
There's other thing is coming as a test.
Lakini hapa Biblia inatuambia tukisha kuteswa kwa muda kidogo.
So the Bible is telling us after a little suffering.
Sasa ile mateso unafikiria kama uyavumilie atakia kupatia nguvu hai.
So do you think if you don't endure, you get the power out?
Inabidi uvumilie kwa ile mateso. Na ndio maana mateso ikikuya mnyumba yako si katiki nguvu ya kuikala pembeni ya Mungu.
So that is why when the problem is coming in your house, don't give up to be in front of God.
Au mambo yako yote unaanza ambia watu. Mpatie Mungu na yatayanyorosha.
Just give to God. And then God will make it right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Tusome tena hapo Luka 17:33.
Luke 17:33.
Luka 17:33, nasoma Injili takatifu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Amen.
Luke 17:33. Whoever tries to save his own life will lose it. Whoever loses his life will save it. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Biblia inatuambia kuiponya nafsi yake. Mtu atakayeiponya nafsi yake
Someone who wants to save his heart, you'll be destroying it.
ataiangamiza. Nataka tu nitoe mfano kidogo tu. Pana mdogo wangu mmoja hivi nimeleta hapa South Africa.
I want to bring a small example here. There is a young brother of mine I brought in South Africa.
Nikiangalia njia yenye mimi nilipitaga hemo mimi kukuja hapa na yeye njia yenye amepita hemo ilikuwa njia mzuri sana.
If you look the way I passed to come to South Africa.
Lakini wakati alipofika hapa
So when the guy reached here, when we started to stay together,
tulipoanza ikala naye, dakika kidogo alikuwa anaongea kwa wengine tu bajeni wake tu,
he was talking to other men.
brother naye hii pantalo
He said, brother, too, this kind of trouser,
ina kila saa.
this trouser all the time.
Na mimi na huwa nasikia, lakini
And then when I look, I can listen and say,
anasema huyu ajui yake.
so this person, this boy does not know anything.
Na sasa alipata kazi, tuanza kufundisha kazi kweli.
So when we started teaching him the work,
Eti alianza uza ni mpaka wakati mmoja aliniuzia hata kiatu cha 2500.
so he even bought for me a shoe of 2,500.
Aliuza iko anauza sengle 1500.
He bought a vest of 1,500.
Lakini mimi mwenyewe nimemleta iko naangalia brother naye.
So I'm the one who brought him. He said, oh, brother, too.
Na ndio maana Biblia inakwambia hivi, ule atakaiponya nafsi yake ataiangamiza.
That is what the Bible said this. The one who wants to save his soul will lose it.
Sasa nikiangalia maisha ya ule Peti leo mwenye alikuwa anauza kile kiatu cha 1500.
So I'm looking the life of that boy, the one who was buying the shoe of 1.5.
Hivi yeye kulipa nyumba anaanza kwa brother usiniongezee tu franga kulipa nyumba.
For him to pay rent is a problem.
Mimi mwenye alikuwa anasema wa pantalo nitaka naweza enda nikaswabu.
The one who was telling me of the trouser, so I can go and swap.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Ndio maana Biblia inasema ule atakayeangamiza nafsi yake,
The one who gonna destroy his heart,
ule mwenye atakaiponya nafsi yake
the one who wants to save his soul,
ataiangamiza.
he will destroy it.
Peti kweli aliona alikuwa anafanya mzuri.
So the boy saw that was doing something good.
Yaani watu wanafurahia anafanya vitu vya bei ni nini?
So people were happy for him the way he was wearing.
Lakini leo angalie.
But today,
Bwana Yesu asifiwe.
praise be the Lord.
Hapa anasema tena atakayeangamiza ataiponya.
The one who gonna destroy it will save it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Pana mtu anaweza kuwa anatumika na watu 20 hapa.
There is anyone who's working with 20 people here?
Hakuna.
No.
Unajua wakati mwingine
You know, on other side.
kujitolea, atakayeangamiza ataiponya.
So the one who's gonna destroy his heart will save it.
Nafikiria naweza kuwa mmoja wao anatumika na watu wanaweza fika 15.
I can be one of those one who's working with more than 15 people.
Unaona? Huwa mara nyingi watu wa kule na wanawaambia sio kusema sime mie sipendi na mimi kupenda kufanya hivi, naweza nikakamata huyu mwanamke, naweza nikamkamata hivi.
It's not like I don't want to do other things or take a woman or do something.
Vile vyote nikitaka naweza kuvifanya.
I can do everything.
Lakini naangalia kule mbele ni aje.
But I see in front what is there.
Unaona? Lakini huwa nakuwa naangalia.
So sometimes I look in front.
Pako mama wa huyu anafika hapa anasema nashukuru sana.
So this one is coming here, I said, thank you.
Anaangalia gisi ile kazi iko profit mfamia
You can see the way the work is a profit to his family.
Unaangalia unakutana huyu anakuwa.
Another one is coming and say,
Yaani mtu anakufelicite mu vitu vyenyewe mtu ashafanyia kwa ile kazi yako.
he just congratulates you for the thing that the guy did in your work.
Nataka tena unisomee kidogo tena mkiswahili.
I want you to read in Swahili.
Nasoma Luka ule ule 17:33.
Yes.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Amen.
Amen.
Sasa si mimi nakubali ile pantalo kama ni ya sasa kanti.
So I accept to have that trouser for 150.
Lakini ina produire watu.
But it produces, helping other people.
Yaani kwa ile kuteseka kwangu.
For me to suffer,
Lakini watu wengi
but other people have been profiting from it.
wanafaidika. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Lakini nikisema pale na mimi nijitoe, nifanye kweli kama kisi mtu anataka ajifanye.
So if you want to make myself to be the way other people want to be, so we're going to close there.
Hii kazi tunafunga. Na watu wengi wanaumia.
And other people, they'll be hurt.
Na wale watu walikuwa kwa kichwa chako.
And then those people that were in front in your head.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Ndio maana tunapaswa kujitoa nafsi.
We must give ourselves.
Usione mwenzako tu anafanya hivi.
Don't see because your brother is doing this.
Unapaswa ujitoe juu watu wengine wanufaike.
You must give yourself so that other people may get a profit from it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Na kama ulisikia hili neno sema amen.
If you listen to this, I say, Amen, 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 amen.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Barikiwe papa.
Amen. Amen. Amen.
Sijui kama kuna mtu
I don't know if there is someone,
mwenye anaweza kukumbusha thème yenye tulisema hapa.
the one who can remind the team of today.
Umoya tu aniambia
Only one person.
karibu.
Come, welcome.
Tulifundishwa nini?
What we've been taught. Don't look behind.
Tuangalie nyuma.
You must look behind.
Amen, amen.
Amen.
La parole nous dit tusiangalie paka
The one is telling us, don't look behind.
mwingine Swahili, tusiangalie pa mkongo.
In other Swahili, you're not supposed to look at the back.
Amen. Haina paka vile.
Isn't it like that?
Sasa ule mwanamke nini limupata sasa alibamba nyuma?
So that woman, what she got?
Aligeuka chumvi.
She became a salt.
Okay, turudie ba Misri ne?
Let us go to Egypt.
Bale batu ya kutoka Misri,
Those people are coming from Egypt.
batoto ya Kore, amen.
The children of Korah.
Sawa, aliangalia nyuma, balifika Kanani.
So when they look behind, they reach Canaan.
Sinjo, niko napenda tuelewane juu kama na sisi tutaangalia nyuma nini tatubamba, si ndio hivyo?
I want us to understand one another. If us two gonna look behind, what will happen to us?
Kore na grupe yake sasa waliangalia nyuma, Biblia inasema balishia paka pale pale.
God and his group, when they look behind, the Bible says they finish from there.
Amen.
Amen.
Wakati ule mama, sijui jina yake, mke wa Lutu, ndio Biblia inasema.
I don't know that woman, the name. The wife of the Bible said that.
Sijui alikuwa anamuita mke wa Lutu tu ama alikuwa na jina yake.
I don't know, they were calling the wife of or she was having her own name.
Mesali angalia paka nyuma.
When she looked behind,
Alikuwa sijui ni statue ama ilikuwa ni mannequin ama ilikuwa nini.
she became a pillar of salt. I don't know, mannequin. I don't know.
Amen, amen.
Amen.
Mungu anakuwa na malengo juu yako.
So God has a purpose for you.
Anakuwa na malengo juu ya Katimba hapa.
God has a purpose because of this Katimba here.
Mission yetu ni kusema tufike mbinguni na tuishi na Yesu pamoja mfalme wake.
The mission is for us to go to heaven and to live with him in his kingdom.
Lakini kama tunaangalia nyuma tutafika?
But if you will look behind, we want to reach the destination.
Hatutafika kwa sababu tuliangalia nini?
We want to reach because we look behind.
Acha nifungue parenthèse pale.
Let me open the parenthesis.
Kitu kenye kilimtuma huyu mama anaangalia pa nyuma,
The thing that made this woman to look behind, the problem was too much.
mateso ilipita wingi. Munjia alipitia, mateso ilipita.
In the way we passed, there were so many problems.
Wokovu sio mzaha.
So the salvation is not something easy.
Imani sio mzaha.
The faith is not something easy.
Ni lazima tutapitia na mateso, lakini tu focus na tutafika mbinguni.
We must pass through problems, but we must focus, and then we're going to reach heaven.
Amen, amen.
Amen.
Haiko vile.
Isn't it like that?
Papa alisema bien.
The father said, well, may God bless you a lot.
Mungu akubariki sana papa. Acha nikwambie, bana tusemaka ako.
Let me tell you something. They gossip on us.
Katimba kale kashati haka mtokake.
So that guy never changed that shirt.
Amen, amen.
Amen.
Ewa, ni hapo hapo kapanda yuko na muona hapo.
It's the same trouser that we see him.
Na njoo hii dimanche ni yeko.
And then this Sunday the same.
Dimanche ya kesho ni paka kale.
Another Sunday the same.
Na ingine sijui.
And another one, I don't know.
Lakini ni juu ya neema ya Mungu ili tupokee ufalme wa Mungu ndani yetu.
But it's because of the grace of God. So that you may get the kingdom of God in us.
Teseka juu ya Yesu kwa sababu furaha itakuwa Yesu kesho.
You may suffer for God, but the happiness is coming tomorrow.
Amen.
Amen.
Sasa kama leo nafurahia na kesho nakuwa momoto, itatusaidia nini?
So if you enjoy today and tomorrow you're in fire.
Kumbe tuteseke leo, kesho na sisi tutaingia mu enjoyment.
So let us suffer today. Tomorrow we're going to get enjoyment.
Enjoyment yetu ya kesho ni ya milele na milele.
The enjoyment of tomorrow is eternal.
Amen, amen.
Amen.
Acha tulete maombi juu ya parole ya Mungu.
Let us bring the prayer for the word.
Na kila mtu aombe nafsi yake.
And each and every person must pray for his heart.
Kuomba utamwambia Mungu, Baba, unipatie nguvu nisiangalie nyuma.
You will tell God, Father, give me the strength so that I may not look behind.
Kwenye imani hii sipendi tena kukumbuka Misri.
In this faith, I don't want to remember Egypt.
Sipendi tena nikumbuke huko kwenye nilitoka.
I don't want to remember where I came from.
Lakini unifortifie ili niendelee kuishi mapenzi yako.
But fortify me so that I may keep living in your will.
Tunasimama.
We're going to stand up.
Tunasimama ili tulete maombi.
We're going to stand up so that we may bring prayers.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Hatujasimama paka.
We are not yet up yet.
Kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, jehanamu. Oh, kama siyo, come on.
Yesu,
Oh, kama siyo, oh, kama siyo, oh, jehanamu. Oh, kama siyo, oh, kama siyo, oh, kama siyo, oh, jehanamu. Leta maombi kwa ajili ya nafsi yako na pastor atamaliza.
Baba, katika jina la Yesu
tunalitukuza jina lako, tulisifu jina lako Bwana.
Baba, tunakusifu Mungu wetu.
sifa
Asante kwa neno lako kutufundisha.
Neno lako ambalo tumelipokea ikitufundisha kuhusu tusiangalie nyuma Bwana.
tunasema asante kwa neno ambalo limeanguka. Tunakusihi Bwana, acha neno hilo lianguke mahali pazuri, lianguke kwenye udongo mzuri Bwana, likazae miako mia.
Baba, tukiangalia nyuma na kukumbuka yale ambayo tumeipitia, Baba, tunaweza tukageuka nguzo ya chumvi mtu na nusu Bwana.
Yesu wa miujiza, asante kutufundisha ili tukumbuke kusonga mbele,
Asante kwani wewe unatupatia neno lako kusudi
Asante sana kwa maana neno linasema tusiangalie
sababu kutazama kwetu nyuma hatutafika Bwana, na tusikuwe kama huyu mke wa Lutu, lakini Bwana tufocus muimani na gesi tumekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wetu, ili udumu ndani yetu hata milele.
tuzidi kwenda mbele, tusiweze kuangalia nyuma. Yesu, usituachilie, usitupungukie, tujalie neema yako Bwana. Acha tufocus mbele, tusipate tena kuangalia nyuma, kumbuka mengi kukosea Bwana, utuwezeshe, utufanikishe, utuwezeshe tupate kuishi amani yako, tupate
Kumbe tuwezeshe Mungu, utupe nguvu, ututawale na utufortifie kwenye mapito tunapitia, ili uwe nasi, utuokoe na dunia kwa jina la Yesu Kristo.
tupate kuyafanya yale ambayo unapenda kwetu.
Baba, asante Mungu wetu, bariki mtumishi wako na muwezeshe, umpe
Sema
Uinuliwe Bwana,
nguvu tena Bwana.
umshike mkono Bwana,
tushukuriwe Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Yesu kwa neema yako nzuri.
mkono Yesu Kristo, tusiangalie nyuma Baba,
Asante Bwana, asante Bwana.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu uko Mungu mwenye rehema, uko Mungu mwenye upendo.
ng'ambo ya pili
Kanisa lako tuko wima mwenda kama nao Bwana, tukitamani Mungu tutie nguvu, tuhimize katika safari ya kwenda mbinguni.
judu
Mungu, mnajaa vita mbalimbali, lakini tutie nguvu Jehova, ili tusiangalie nyuma katika safari. Mungu, tupige vita vizuri na tumalize salama. Mungu, saidia huyu baba, saidia huyu mama, saidia huyu kijana, ututie nguvu na kutuhimiza katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tunaomba tukiamini ya kwamba hutatuacha kamwe. Baba, tunaomba hivi katika Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.